Aucho atoe pasi kweli. Na mimi leo naingia hapa najua kwamba Mayele yuko na Aucho yuko, itakuwa kwetu mwisho nakuta wako Mayele hayako. Aucho inakaa.
Yaani kwamba ulijua Mayele anacheza leo?
Nilijua hiyo.
Unajua kama timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars na timu ya taifa ya Uganda, The Cranes.
Kumbe ndio hiyo. Sasa mimi basi tuseme ni hivyo. Lakini kwa nini wachezaji yetu ambaye imekaa benchi kwa mwaka mingi ndio inakuja kuwekwa mwisho hapa? Makati timu ilikuwa ni mayai kwa mayai. Tungesubiri hiyo tutoe tray ya mayai huku na huku. Lakini sasa wachezaji mwisho hapa dakika kidogo inafika mwisho. Ndio anamchukua huku anamweka ule mzee ya urojo. Enekaa hapo hamna hata Kale katoto.
Nani huyo? Nani? Yupi?
Kinetoka ilikuwa kwetu Yanga.
Nani sasa?
Kale kase kakafanya fanya hivi kakafanya hivi na kakaondoka Faisali kitoto.
Ah, Feitoto.
Ndio.
Kwamba wewe kutaka acheze.
Mimi nilitaka kama ni kucheza sio mechi ngumu hivi. Na kumtoa Sabarara hata kama sio ya kwetu, kumtoa nje pale, hii Mudasiri ingeachwa na mpaka mwisho, alafu hii toto Faisali isiingie. Na hii Sabarara ile hesabu ya Sabarara na yenyewe imechangia. Kwa nini imetengeneza kichochoro hiyo, watu inapita prrrr, inaingia ndani hapa? Na Samata simlaumu, lakini namlaumu kwa mwisho. Enebaki na kipa hapa na hapa kweli. Kweli umkose hapa hii sababu unakosa vipi? Kwa nini usitufungie kamoja tu?
Huyo nani huyo? Nani?
Matata nani Samata? Sifunge hata moja hapa tutoke kweli 0-0 na tunafungwa moja nyumbani kwa boma na pesa ya mama ndio hii hapa kiburungutu hii inaondoka, tunaona wanaondoka na pointi 4 kweli. Leo tulijua leo tunabeba pointi yetu 3 hapa taifa. Hatoki mtu, lakini kwa timu ya taifa tubaki tu na Yanga yetu, tusubiri kwenda kubeba hiyo kombe tulete hapa. Basi.
Kwamba timu ya taifa unaona ina makosa, bado haijaa sawa.
Si ndio maana nikasema Yanga ikuwe timu ya taifa, watu kabisa. Oh, hamuna. Unaona maneno ambayo inatokea hapa.
Unataka kwamba Yanga ndio timu ya taifa?
Wakopi wa first, waichukue hii waiweke hapo. Wanewacha wanachagua acha
Waikopi waifanyeje?
wakopi wa first, wanatoa huku wanaweka huku. Wanaiweka hii hapa, wanaweka leo hapa. Tunatoka hapa hatuna kitu. Kweli kama ni Yanga ingekuwa hapo. Kumbuka Yanga inacheza kwenye maji kama inacheza na ngalawa. Lakini leo kiwanja ni kafu. Na hamuna kitu hapo. Waganda wanacheza kama wako nyumbani yao. Kweli si aibu hii.
Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye amekufurahisha Masai.
Leo nifurahishwa na hii bendera inachora tu hapa. Hamna kitu hapa ndani. Ni bure bure kabisa hapo. Kwa sababu haiwezekani sisi tunatoka nyumbani, mimi nakaa Chanika Singisiwa, nitoke huko niunganishe hiyo barabara, kulikuwa na foleni, nitoka huko sina ndefu mpaka nifika hapa, ninyolea nyumbani. Nifika hapa ndefu eneota mpaka nichora hivi, niingia ndani naringa hivi, niko hivi, naringa ringa. Nafika ndani natoka nalia. Kweli. Juzi.
Usilie, pole, pole ndo mchezo.
Asante. Juzi hapa mimi simu yangu naingia chooni. Kuna kijana mmoja akasema tunakatazwa kuingia na simu. Tubaki naye hapa, wewe nenda kwa choo. Kutoka nje hiyo kijana sioni. Leo nakuja nalia na hiyo, naifutafuta kijana hapa sioni. Naingia ndani tena. Nafika ndani tena nafungwa. Nafika ndani tena nafungwa. Ni nini? Kulia juzi na leo nilie. Mpenja nisaidieni, Mpenja TV, mnifutafutie hiyo kijana mbele ondoka na simu yangu na mnifurahisie mazingira ambaye tukicheza na hii Niger vile ambayo tunaweza tukasiba hii machungu.
Kwamba wewe umekata tamaa kabisa na timu yetu ya taifa.
Akwisa habari yangu. Kama kwisa habari kama Mayele hayako mimi sikuji.
Umekwisha habari vipi? Na bado?
Sikuji.
Yaani wewe unasema nataka bado Mayele hajacheza timu ya taifa Tanzania.
Akuje kwa sababu mbona siku nyingine anachezaga hapa. Na Aucho mbona leo anacheza?
Timu ya taifa ya Uganda Aucho kacheza.
Wanatufanyia kitu mbaya, anacheza kwa upande wa wale wengine na kiwanja ni hii. Mbona kiwanja hii anachezaga hapa? Na akicheza anacheza Tanzania na hela yetu tunakula, inakula hela ya Yanga. Aucho inakula hela ya Yanga na imecheza ki Uganda. Kwa nini? Inauma hiyo, inauma. Kwa nini lakini mimi niondoke hapa na machungu?
Lakini bado nafasi ipo.
Pole.
Asante sana.
Nafasi bado ipo. Tunayo nafasi. Ukiangalia msimamo wa kundi tuna pointi 4.
Unajiongeza moyo tu mwenyewe. Saudi yako mimi hata
Kweli tunayo nafasi, tunayo nafasi. Mpira una matokeo matatu, lakini nikiangalia msimamo wa kundi Algeria yeye tayari kesha qualify. Tunagombania nafasi ni sisi na Uganda, hata Niger wenyewe pia wana nafasi kwa namna moja au nyingine, lakini nikiangalia msimamo nazidi kupata matumaini kwamba tunaweza tukawafunga Niger kwa magoli mengi, kwa sababu hata hawa Uganda nao wanaenda kucheza na Algeria. Kumbuka kule sio timu nyepesi nyepesi kama mnavyofikiria. Kwa hiyo Watanzania tusikate tamaa, bado ndio namna mpira ulivyo. Tusikate tamaa, tujikite kuishangilia timu yetu, tuisapoti kama tulivyokuja leo, tuje pia nyakati nyingine. Niger tutawafunga hapa, hatuna wasiwasi wa aina yoyote ile. Ila kwa serikali nayo iangalie miundombinu. Leo ilikuwa tungepata aibu leo.
Ni kama vile yani tumepata aibu yani. Tumepata aibu wachezaji, hata hivyo bado kama muunganiko, sabu kocha kwa namna moja ama nyingine amekosea kutoa kule Shabalala, mashambulizi yakawa hayaendi mbele, kukawa kunakosa muunganiko katikati. Lakini hiyo yote ni mistake ambazo zinaweza zikatokea sisi mashabiki, lakini labda mwalimu alikuwa na namna yake ambavyo yeye aliona. Kwa hiyo mimi ninachoomba tuwe watulivu wa Tanzania, tusubirie mechi ya mwisho itaamua dhidi ya Niger. Uganda atacheza na Algeria, tuna matumaini na Algeria wataweza kutubeba dhidi ya Uganda. Kwa hiyo tuwe watulivu kwa sasa hivi. Naweza nikasema ni hayo tu. Inauma, lakini tuwe watulivu. Tusitupe lawama kwa mchezaji wa aina yoyote, benchi la ufundi, uongozi, hizi ni mistake ambazo zinaweza zikatokea. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tuwe watulivu, mapambano yanaendelea na tutafuzu AFCON.
Kipi ulichokiona wewe mpaka tumepoteza katika uwanja wa nyumbani?
Kwanza mimi nilisema toka mwanzo, niliojua mwanzo na kuna ndugu yako jamaa alinioji. Nilisema Uganda ni timu nzuri. Angalau kule tuliwafunga 1-0, lakini Uganda ni timu nzuri, ndio ambapo timu ambapo ukifanya makosa dakika 0 utaumia. Ndio kama haya tumefanya makosa dakika ya mwisho, tumetengeneza nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Wao wametengeneza nafasi moja tu ambapo nafasi ya mwisho wamescore goli, wamefunga. Watu wanamlalamikia Aucho. Aucho anaitetea nchi yake. Aucho hayupo katika upande wa Yanga Afrika. Aucho anaitetea nchi yake. Kwa hiyo katuadhibu kwa ndo mpira.
Sawa, na wewe mwenzangu?
Mimi naweza nikasema wachezaji ambao wanacheza nje, wachezaji wa ndani wapo kwa kujifunza vitu ambavyo wanakopi wao nje, wanakuja kucheza hapa. Kwa hiyo wachezaji wanaocheza nje wajitahidi kuonesha vitu ambavyo wanavyochukua kule ambavyo wanakuja kucheza ndani. Mwisho wa siku kama leo Samatta alikuwa na consistency nzuri ya kucheza, lakini mwishoni amekuja amepotea. Wachezaji wa ndani wanakopi nini kutoka kwake? Kwa hiyo wachezaji wanategemea kujifunza kutoka kwake. Kwa end of the day ili tuwin mechi zinazokuja. Kwa hiyo Samatta ajitahidi kukaa na wachezaji wake vizuri, awafundishe vizuri na sisi tuzidi kusonga mbele. Ni hilo tu.
Unaonekana kama mmekata tamaa.
Kukata tamaa, bado hatujakata tamaa kwa sababu mapambano bado yanaendelea. Ila tunachoomba benchi la ufundi, viongozi waangalie nini wanafanya kwa hizi mechi zilizobaki ili tuzidi kusonga mbele.
Unahisi nini ambacho kifanyike?
Kufanyika ni kukaa tu na wachezaji, kocha akae na wachezaji, apangilie kikosi chake, awape nini mbinu nzuri ili tuwini mechi zinazoendelea. Yeah.
Vipi kaka, mbona uso umeiva hivyo?
Ndio matokeo tuliowapata. Ya, ndio maana unatuona tuko hivi.
Umevunjika moyo kabisa.
Sijavunjika moyo hata kidogo. Bali matumaini yapo kwa sababu ni matokeo yote. Ya, naamini kwa sababu Uganda yenyewe mechi zinazofuata zitakuwa ngumu zaidi, naamini naye atapoteza. Nasi tunaamini kwa matokeo yanayokuja tunaweza tukapindua. Naamini yupo anayekuja, naamini tunaweza tukapata matokeo. Na
Kuamini kwamba uko mbele kwamba utapata matokeo, unahisi ni nini ambacho kiboreshwe?
Kiboresho kwamba naamini mpaka sasa hivi kocha ameshaona wapi alipokosea. Naamini mechi itakuja hawezi kurudia tena. Yeah. Kwa sababu huwezi kulaumu tena kwa sababu matokeo ndio yale yale, yani huwezi kupindua. Kwa hiyo naamini kocha yeye mwenyewe kashagundua alichokosea, mechi inayokuja hawezi kukosea tena.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.